Haleluya, watu wa Mungu, nakujia tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai kuongea wema wa Mungu ambao anaendelea kutenda katika maisha yangu na katika maisha ya wengine walioamua kutii vile ambavyo Mungu anataka mwanadamu aweze kutii maagizo yake. Kwa hiyo nimekuja kusema wema wa Mungu sana, kwa sababu unajua ya kwamba Mungu wetu aliye hai, yeye hataki mwanadamu angaike wala kuteseka wala kusumbuka na maisha haya. Anapokuwa hapa duniani, anatamani Mungu anavyomuona mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake, kwa mfano wake, amuone siku zote ana raha, siku zote ana amani, siku zote anafurahia. Apendi kumuona mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake akimuona anateseka, anahangaika. Hapana. Mungu anapomwangalia mwanadamu anateseka, anahangaika na magonjwa na masumbufu mengi ya ulimwengu, Mungu aga anaumia sana. Ila Mungu kwa sababu mwanadamu huyu anateseka kwa sababu ameyaacha maagizo yake, basi na Mungu anabaki kukaa pembeni pembeni kabisa. Anasema mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu anaamua kufanya ya shetani na kuyaacha ya kwangu, basi namuacha. Lakini ukweli kiuhalisia, Mungu hapendi kumuona mwanadamu anaangamia, anateseka, anasumbuka. Anapenda kumuona mwanadamu anapata raha, anakuwa mzima siku nyingi, anakuwa na amani ndani yake. Ashukuriwe Mungu sana. Na mimi najua kabisa maisha ya nyuma kabisa niliwahi kuishi kwa huzuni sana. Niliishi maisha ya hovyo sana. Niliishi maisha yaliyokuwa hayana matumaini kabisa ya kuishi tena, kwa sababu dhambi zilinitesa na kunisumbua dhambi sana. Swala la kujichua, nilijichua sana, nilikuwa ni mtu wa kujichua sana. Nilifika hatua mpaka yani maumivu yakawa makali katika mwili wangu, mpaka kutembea wakati mwingine ilikuwa ni shida sana, kutokana tu na dhambi, kwa sababu mwanadamu anatenda dhambi kulingana na mazingira. Sasa mimi nakumbuka kipindi hicho cha nyuma niliwahi kuwa na marafiki, nikakuta hao marafiki wanafanya hiyo dhambi ya kujichua, na mimi nikaanza hiyo tabia bila kujua madhara yake. Na kweli nilianza nikafanya, alafu baadaye nikasikia maumivu. Lakini pamoja na kusikia maumivu, sikuacha, nikaendelea kufanya, kwa sababu ile dhambi ukishaianza inakuwa ngumu sana kuacha. Yaani unaweza ukatamani kuacha kutokana na maumivu unayosikia, au unafika hatua unajikinai kwa yale unayokuwa unayatenda, lakini unakuta kabisa shetani ameshakubana mahali, haiwezekani tena, haiwezekani tena kuacha. Lakini ashukuriwe Mungu aliye juu ambaye aliniokoa, aliniokota. Kwa sababu najua pamoja na kufanya hayo yote nilikuwa ni mtu mgomvi sana, nilikuwa ni mtu ambaye naenda kwenye madisco na lalako, nilikuwa ni mtu ambaye yani na tabia nyingi chafu sana ambazo kwenye jamii sio nzuri. Kila mtu alikuwa ni mtu ambaye ananichukia tu kutokana tu na maisha niliyokuwa nikiishi. Lakini pamoja na kufanya yote, sio kwamba nilikuwa sisali, nilikuwa na dini na kanisa nilikuwa naenda pamoja na kufanya hayo yote. Lakini pamoja na kwenda kusali, nilikosa elimu nzuri ya kunifanya kuachana na hizo dhambi, kunifanya nikawa huru, nikakosa kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu sana, nilikutana na watumishi wa Mungu ambao walisema kwamba ukifata mfumo wa ibada tunaofanya, ukafata maombi tunayoyaomba, unaweza ukawa mzima, unaweza hizo tabia chafu ambazo zimekusumbua muda mrefu unaweza ukaacha. Sasa baadaye nikaanza mfumo huo. Baada nikaanza mfumo wa ibada ndefu, wa maombi marefu. Mtu wa Mungu, niseme tu, baada ya kufanya hivyo nimemuona Mungu sana akinisaidia. Zile habari ya kujichua, ugomvi na kila tabia chafu, nimeona kabisa kuondoka na kuishi maisha mengine ambayo sikuwahi kufikiri kwamba naweza nikayaishi. Sikuwahi kabisa, sikuwahi kabisa. Magonjwa yalinitesa, nilikuwa ni mtu wa mteja wa vidonge, kwenda hospitalini, kwenda maduka yanayouza madawa ya binadamu, naenda kununua, mara vichwa kugonga, mara homa za hapa na pale zilikuwa haziishi. Lakini baada ya kufanya ibada zimenifanya kuwa mzima. Vidonge nimesahau, kwenda hospitalini nimesahau. Sijakwambia kwenda hospitalini ni dhambi, wala kumeza vidonge ni dhambi, hapana. Lakini yeye Mungu kutuumba, alituumba ili tusiwe tunameza vidonge, tusiwe tunaenda hospitalini, hapana. Tunaenda hospitalini au tunameza vidonge ama tunaumwa kwa sababu tumekiuka maagizo yake. Lakini ukiamua kufanya maagizo yake, lazima uwe salama sana. Lazima uwe salama sana. Mtu wa Mungu, na sisi tuliwahi kutenda dhambi, tulijikinai, tulijichukia kutokana na midhambi tuliyokuwa tukitenda. Lakini ashukuriwe Mungu tulivyoamua kubadilika baada ya kusikia injili ya kwamba mwanadamu ukiishi kwa mfumo huu unaweza ukawa salama, unaweza ukawa mzima. Sasa baada ya kufuata huo mfumo umetufanya kuwa wazima. Hospitalini tumesahau kabisa. Homa unazojua wewe, mafua, kikohozi. Achilia mbali na magonjwa mengine kama kisukari, kansa, si ni vitu gani. Acha haya, tuache hayo, ni magonjwa makubwa makubwa haya. Haya tu magonjwa madogo madogo ambayo wengi mnasema hayo kuumwa tu ni kawaida, mwanadamu tu lazima umwe ya magonjwa hayo. Wengine tupo ambao tumesahau vikohozi unavyojua wewe, mafua unayojua wewe, kichwa kuuma, yani tumesahau malaria, tumesahau. Ni kwa sababu gani? Tumefanya vile Mungu alivyokuwa anataka. Sasa leo nataka niongelee namna ya vile ambavyo hata wewe ukitaka unaweza ukawa mzima. Yaani nataka nikupe mfumo ambao unaweza ukakufanya hata wewe kuwa mzima, ukatoka kwenye mateso ulio nayo, ukatoka kwenye mahangaiko ulio nayo. Nimekuja na title inayosema maombi sahihi na ibada sahihi zinaweza zikakufanya ukaishi kwa raha hapa hapa duniani. Maombi sahihi na ibada sahihi zinaweza zikakufanya ukaishi maisha ya raha hapa duniani. Ninapoongelea maombi, maombi sahihi ni maombi yale ya kwenda mbele za Mungu na kuhitaji msaada. Yaani maombi ya kuhitaji msaada. Naposema msaada, maanake unapoenda eneo la kanisa au katika nyumba ya Mungu au eneo lolote ambalo unaweza ukaliteua kwa ajili ya maombi, ni kwenda kumwambia Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, Mungu nipiganie, Mungu niongoze, Mungu nishike, Mungu nimekwama hapa, Mungu gusa mwili wangu, Mungu gusa fahamu zangu, Mungu gusa moyo wangu, Mungu badilisha maisha yangu, Mungu badilisha kabisa mfumo unaoishi sasa. Nataka niishi mfumo wako unaohitaji. Mungu niongoze, nisaidie, nisaidie Yesu, siwezi. Hayo ndiyo maombi sahihi, kwa sababu tunaposema tunaenda kumwomba Mungu, manake tumekwama, tunaenda kuomba msaada kwa Mungu. Sasa tukishafika kuomba msaada kwa Mungu, manake kinachohalalisha kwamba sisi ni wahitaji ni kusema Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, Mungu nipiganie, Mungu niongoze, Mungu nishike mkono wako. Hayo ndiyo maombi sahihi. Tunaposema maombi sahihi, sio maombi yale ambayo tumekalilishwa makanisani ya kuseta na kuvunja. Acha hayo, kwa sababu shetani ni roho. Shetani ni roho, kwa sababu najua hata wewe hujawahi kwenda mahali popote shetani ukakutana naye. Shetani ni roho. Sasa roho unaweza ukamvunjaje? Kwa sababu hujawahi kuiona roho. Roho haionekani kwa macho ya nyama, huwezi ukaiona. Sasa kama haionekani kwa macho ya nyama unavunjaje? Kwa sababu ukiingia makanisani hasa ya Kipentekoste unasema navunja, nateketeza, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa, navunja wewe shetani, nakuteketeza, navunja, nateketeza roho za magonjwa, roho za mapepo, roho za kuzimu, roho za maskini, roho sijui za nini.
Yaani maombi hayo yameshakuwa, yani yameshawafanya kuwa weu weu kabisa, weu weu weu. Yaani mnakuta kabisa mnaomba, mnavunja, mnaseta, mnateketeza, lakini pamoja na kuseta hayo magonjwa unakuta unayo mwilini mwako na bado unahangaika. Pamoja na kumseta huyo shetani unaendelea kuteseka na kuhangaika na kuvurugika kichwa, ndoa yako inakusumbua, watoto wako wanaumwa. Yaani unakuta kabisa maisha yako ni ya mateso na kuhangaika. Navunja, na seta, naangamiza, nachumbua shimo, naweka zege, naweka mkono bao, navunja. Na sasa kama umeshamwekea mkono bao, umeshaweka zege, unaendelea kuvunja nini? Alafu hiyo hiyo kesho unakuta kabisa wanarudi hao walokole, navunja, nateketeza. Sasa huyo shetani uliyemfukia ametoka saa ngapi kule chini uliyemfukia? Ndio maana nakwambia haya maombi amefanya kuwa yani weu kabisa, weu, yani mnakuwa weu weu tu, weu kabisa, weu. Lakini maombi sahihi ni maombi ya kuhitaji msaada. Nisaidie Bwana, niongoze, nishike mkono, siwezi mwenyewe na uhitaji msaada wako. Hayo ndiyo maombi, hayo ndiyo maombi. Hatuendi mbele za Mungu basi kumsema sema shetani. Tunaenda mbele za Mungu kuhitaji msaada ili Mungu aingilie kati maisha yetu, ili Mungu aendelee kutusimamia katika maisha yetu, ili Mungu azidi kutuongoza katika maisha yetu, ili tuweze kutenda sawasawa na anavyohitaji. Hayo ndiyo maombi. Nimekuja na kitabu hiki cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana. Kitabu hiki Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana. Hiki kitabu kinazungumzia namna ya kuomba, namna ya kuomba, namna ya kuomba, yani namna ya kuomba. Hii inayokuelekeza ndio imeandikwa humu. Na kitabu hiki kimekuwa baraka baada ya kufata masharti. Kimeandikwa na Mbarikiwa Mwakibesile, Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Kilichoandikwa na Mbarikiwa Mwakibesile. Sababu yoyote inayokufanya usiwe na maombi mengi ndiyo machinjo yako. Wengi sana mnateseka kwa sababu sasa hivi maombi kimekuwa ni kitu ambacho hakina thamani katika maisha yenu. Na hata kama mkiomba, mnaomba dakika 2, dakika 5 mmemaliza. Mtu wa Mungu, Mungu hawasaidiaji wenye haraka. Yaani Mungu akishakuona wewe una haraka kwenye biashara yako, unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwenye kazi zako unakaa asubuhi mpaka jioni. Kwenye mambo mengine unakaa, kwenye mipira unakaa sana, yani masaa huko kwenye mipira unashangilia. Kwenye kusengenya watu unakaa hata masaa 3. Kwenye kuzini mnaziniana huko masaa ya kutosha. Kwenye kulewa unalewa vya kutosha. Lakini ukienda mbele za Mungu kuomba, unaomba dakika 2, ila huko kwingine unafanya muda mrefu. Mungu siku zote hawezi kuwasaidia wenye haraka. Ndio maana tunasema maombi mengi, maana yake tunaposema maombi mengi, maombi ya kuomba muda mrefu, maombi ya kuomba masaa huko mbele za Mungu unahitaji msaada. Hayo ndio maombi yanaweza kukupumzisha mizigo ulio nayo, magonjwa ulio nayo, unavyoteseka na kuhangaika. Maombi hayo ndiyo anaweza akakubadilisha fikra zako, namna ya kufikiri. Unakuta unawaza vibaya, unawaza zinaa tu, yani zinaa ndio unawaza binti yule, unawaza kijana yule, yani unakuta unawaza vitu vya ujinga ujinga, mawazo machafu yamekaa, unaongea vibaya, unaongea matusi, yani ni mtu ambaye una tabia chafu, mtu akikuongelesha unamjibu vibaya, kwa sababu umekosa maombi, umekosa msaada wa Mungu, umeona unajitosheleza. Kitabu hiki kinauzwa 10,000. Kitabu hiki ukikihitaji unaweza ukanipigia simu tu ukajua namna ya kukipata. Kitabu hiki kinakufundisha namna ya kuomba. Namna ya kuomba, yani kinafundisha namna ya kuomba maombi sahihi ambayo inaweza kukufanya ukawa salama, ukaacha kuteseka na kuhangaika. Kitabu hiki cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Mtu wa Mungu, maombi kisiwe kitu ambacho hakina thamani katika maisha yako. Hapana, maombi ni kitu cha thamani katika maisha yako, kwa sababu unapoenda mbele za Mungu kumuomba, manake unaenda kumkaribia Mungu, na unapomkaribia Mungu huwezi ukateseka unavyoteseka. Unateseka kwa sababu umekaa mbali na Mungu. Sasa Mungu anapokutazama wewe unajiona unajitosheleza, na Mungu anakaa pembeni. Biblia inasema ombeni bila kukoma, kesheni mkiomba, dumuni katika kuomba. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Yaani manake maisha ya mtu yoyote aliyeamua kumfuata Kristo Lazima awe na muda wa kwenda mbele za Mungu kuhitaji msaada. Yaani maombi ni msingi wa kila mwamini. Maombi ni msingi wa kila mwamini. Anayemwamini Kristo lazima awe mbele za Mungu akihitaji msaada, sio akihitaji, sio akiseta na kuvunja. Hapana, anapoenda mbele za Mungu ni kuhitaji msaada wa Mungu amsaidie, kwamba Mungu, nimekwama, nisaidie, niongoze, nishike. Hata kama yapangiki, wewe ita Yesu, Yesu tu, Yesu, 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 Yesu. Wewe ita hata Yesu tu, kwa sababu Yesu ni yote katika yote. Yesu ni yote katika yote. Mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, kamuite Mungu, kamuombe Mungu. Hata hapa wakati tuliopo ni wakati hatari sana, na kuonea huruma sana wewe ambaye bado umeshikilia ulimwengu, unaona kabisa mimi siwezi kuomba, mimi siwezi kusali. Mtu wa Mungu, wewe hata kama ukikataa kusali sawa tu, lakini itafika hatua uanze kujutia muda uliopoteza ukifanya mambo ya ajabu ajabu ambayo yalikuwa yakusaidii chochote, ila wewe ulikuwa bize nayo. Ila yale mambo ambayo unakutana na watumishi wa Mungu wanakuambia fanya hivi ili uweze kujinusuru, unagairi, unaona mimi haya yanifai, haya yanihusu. Hapana, mtu wa Mungu, fanya kazi zako, fanya kazi zako, tafuta pesa, lakini tenga muda kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Wengi mko kwa ajili ya maisha haya, hamjui kwamba haya maisha tunapita. Mko bize sana kutafuta fedha, kuhangaika huku na huku. Sijakwambia kazi usifanye, fanya, lakini pamoja na kufanya kazi, pamoja na kutafuta mali, hebu tenga muda kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Tenga muda kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Tenga muda, mtu wa Mungu. Ule muda ambao unaenda kuangalia mipira, kwa sababu tangu umeangalia mipira haijawahi kusaidia chochote. Tangu umeanza kuziniana, huo uzinzi unaofanya huo haujakusaidia chochote, ulevi unaofanya haujakusaidia chochote. Bado ni mtu ambaye umekaa ukipauka, ni mtu ambaye unatia huruma, ni mtu ambaye yani unanuka dhambi, yani upo upo tu. Hata wewe wakati mwingine unajikatia tamaa, unataka ujiue kwa midhambi yako unaoifanya. Sasa kama umefanya midhambi hujaona faida, kwa nini ung'ang'anieko? Hebu nenda kwenye upande wa pili ninaokuambia sasa kwamba nenda mbele za Mungu, kamuombe Mungu akusaidie, akuwezeshe. Sisi maombi yametusaidia, na sisi tuliwahi kutenda dhambi kama wewe, lakini tukabadilisha tulivyosikia injili inahubiriwa kama wewe unavyosikia, tukabadilisha maisha yale ya uzinzi. Yani unaona binti, wakati mwingine uko unaona binti kabisa unachanganyikiwa kichwa, lakini sasa hivi kwa mfumo wa kuomba na ibada ndefu zimetufanya kabisa hayo mambo kwenye akili yetu, kwenye familia, kwenye fahamu zetu kuondoka kabisa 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 kabisa. Sasa niseme ibada sahihi. Wenzetu walifanyaje ibada? Wenzetu walifanyaje ibada? Ibada walifanyaje wenzetu? Kwa sababu sasa hivi unaweza ukawa kabisa una kiu ya kumuona Mungu, lakini mfumo wa askofu wako na mchungaji wako waliouweka kwa ajili ya kusali, unakutana hata Mungu ukutani naye. Yaani ukutani naye tu, yani ukutani naye Mungu. Yaani unakuta michango imejaa, matangazo ndo yamejaa, wakihubiri maneno ni dakika 5 10 wamemaliza. Ndio maana pamoja na kusali, yani ulivyoingia ndivyo unavyorudi nyumbani. Hamna chochote ulichokichukua. Ila tu unaenda tu umejitusha mkono, wametangaza michango, nitapataje hela? Yaani ndio hayo yote yaliyojaa makanisani kwa sasa. Sasa nataka nikwambie, ziko ibada. Ziko ibada, mtu wa Mungu, ambazo tunazifanya kwa sababu sisi ibada tunaanzaga saa 1 asubuhi mpaka kama Jumapili tunaanzaga saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku au saa 2 au saa 3. Na hayo maombi hatunaga kwaya, hatuna kwaya. Sisi ni maombi mafundisho, maombi mafundisho, maombi mafundisho, mpaka yani maombi mafundisho, yani mpaka maombi yanakubadilisha fikra zako, mwenendo wako. Na kila siku, kila siku unaojua wewe. Nikusomea andiko hapa kabla sijakusomea wenzetu walifanyaje ibada. Yohana, Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza nasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Sio Jumatano wewe Mpentekoste unaosema mimi nimeokoka, Sio Ijumaa tu ndio mnaenda kuomba, sio Jumapili tu, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Na ukisoma Zaburi 32 mstari wa 6 anasema kila mtaua akuombe wakati unapopatikana. Kila mtaua akuombe kila wakati unapopatikana. Sio Jumapili, sio Jumatano, hapana. Maombi ni kila siku, na sisi kanisani maombi ni kila siku. Maombi yasiyopungua masaa 2. Kila siku tuko mbele za Mungu tunamuomba Mungu kila siku. Hayo maombi ndio yametufanya kuwa salama, kuwa wazima. Magonjwa unayojoa yanayokuburuza wewe, sisi tumeshasahau. Tumeshasahau kabisa, tuko salama sana. Sasa ni kuonyesha ibada walizozifanya wenzetu. Acha ibada hizo za michango na matoleo na sadaka, wanaotoa wenyewe wazinzi, walevi tu na sadaka. Ukisoma Methali nakwambia sadaka ya mtu mbaya ni chukizo. Au maaskofu wenu hao wenyewe tu ni shida tu na pesa yako, toa ubarikiwe, toa, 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 bila kuangalia njia zako unatembeaje. Wao wana shida na hela, hawana shida na njia zako. Wewe kazini sawa, kalewe sawa, kaongee vibaya sawa, kaibe sawa. Wao tu wanakuambia mtolee Bwana, mtolee Bwana. Ndio maana na magonjwa. Yaani unavyomtolea Mungu wakati una midhambi, ndio Mungu anaendelea kupiga na magonjwa. Ndio anazidi kupiga magonjwa kwa sababu unamtolea sadaka ambayo wewe unatenda midhambi, alafu unasema namtolea Bwana kwa kudanganya mtume wako, nabii wako. Huyu ana shida na hela, muuni tu kama wauni wengine. Alafu bora hata wauni wengine ambao wanaweza kukuvizia wakakuibia. Huyu anakuibia macho kwa macho. Hao wauni sana hao. Wamewaibia sana hela. Acha hao wapiga hela tu, wamefungua tu makanisa. Sio makanisa hao, angalia kanisa hili, kanisa wenzetu walifanyaje? Kanisa ni sehemu ya kwenda kupona matatizo watu, ni sehemu ya kuponywa magonjwa, ni sehemu ambayo ni ya kujibu maswali yasiyokuwa na majibu. Yaani tunapoenda kanisani tunaenda kupona, tunaenda kufarijiwa mioyo. Sasa wewe unatoka kanisani baada ya kufarijiwa unatoka umekwazika kwa ajili ya mamichango, kwa ajili ya kukwazana, asiyetoa atoke kanisa hili, hatuwezi kuelewana usipotoa sadaka. Huyo ni mtumishi tu wa shetani, ametumwa na shetani. Toka hapo utahangaika. Hebu tafuta namna ya kusaidia maisha yako yawe salama, mtu wa Mungu. Tafuta namna ya kusaidika, tafuta namna ya kusaidika. Tafuta namna ya kusaidika, sio unakaa hapo mimi ni wa kanisa hili, mimi ndo utakaa hapo mpaka lini? Nikusomea hapa Mathayo 9 mstari wa 15 anasema, lakini enendeni mkajifunze maana yake maneno haya. Yesu huyu anasema, nataka rehema wala si sadaka. Nataka rehema. Yaani kabla hujamtolea Mungu sadaka, hakikisha moyo wako umekuwa safi. Sio unatoa wakati wewe ni mzinzi, unaongea vibaya, una roho mbaya, yani upo upo tu, yani unafanya ya kufanya mambo maovu, alafu unasema naenda kumtolea Mungu. Mungu yupo? Sadaka yako hahitaji, kwa sababu Mungu sio maskini. Kwamba Mungu ni trafiki. Sasa unapomtolea sadaka basi akusamee dhambi? Hapana. Hapana, kwamba asahau kwa sababu ya sadaka zako, hapana. Wala Mungu hawezi kufuta makosa yake kwa sababu unamtolea sana. Ila unavyomtolea sana na midhambi, ndio maana unapigwa sana na magonjwa. Anataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Kabla hujamtolea, sijakataa usitoe sadaka kanisani kwako, toa sadaka sawa, lakini hakikisha kwanza maisha yako sawa, unaishi sawa na Mungu anavyotaka, unaishi sawa na Mungu anavyotaka. Hata Mungu unapomtolea anaona kabisa Mungu akuja hapa kutafuta sadaka. Hapa Yesu alipokuja hapa alikuja kutafuta mioyo yetu, alikuja kutafuta mioyo kabisa. Sasa wale hii ndio maana wamekupunapuna pesa tu, ndio maana ibada zenu hazieleweki tu, ni habari za michango, masadaka, mnatoka mmekwazika makanisani. Anakuambia toa tu ndio ubarikiwe. Tunatoa kwa sababu tumebarikiwa, sio tutoe ili tubarikiwe. Tunatoa kati ya vingi alivyotupa, tunatoa vichache tunamrudishia. Nitakuja na topic nikwambie watu waliowahi kutoa sadaka walitoaje. Nitakuja kukueleza watu waliotoa sadaka kwenye Biblia hii walitoaje? Walitoa kwa kulazimishwa au walitoa kwa kupenda? Walitoa kwa kulazimishwa, kwa kupenda. Sasa hivi mnalazimishwa, usipotoa utalaniwa, usipotoa usije kanisa hili. Mungu ni maskini kiasi hicho? Huyo ni Mungu wao, wametuma tena. Hao watumishi wa leo wametumwa na Mungu pesa, sio Mungu wa mbinguni.
Mimi nimeitwa na Mungu. Ameitwa na Mungu pesa. Ndio maana hubiri sana habari ya pesa kuliko kuhubiri habari za Mungu ambazo imeandikwa kwenye Biblia hii. Kusema wema wa Mungu hawasemi kabisa, wao ni pesa tu. Utainuliwa, utajenga dabudabu, utaoa dabudabu, utaoa dabudabu ndo nini? Kusomea hapa kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 42 nasema Matendo ya Mitume sura ya 5. Kusomee nikwambie ibada wenzetu walifanyaje, ibada walifanyaje wenzetu. Nitaanzia 41, 5 41 42 nasema, nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Kila siku kufundisha, kuomba. Sio walikuwa na mamichango yenu iliyojaa makanisani. Kila siku walikuwa hekaluni. Wewe unaendaga kanisani kila siku? Kama sio Jumapili unakuja umepauka, mchungaji wako amepauka, mwinjilisti amepauka, nyote mnakuja kuhubiri tunaenda mbinguni. Mbingu ipo? Mbingu ipo, anaenda kama wewe. Nimekusomea hapo mwanzo. Mkaone mkaulize mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema? Alafu mkishauliza kaifate hiyo njia njema ndo mtakutana na Mungu. Sisi tupo watu ambao tunajaribu kupita mapito ya zamani na njia na hiyo njia njema tunaipitia. Tumemuona Mungu sana sana, wazima sana sana, yani sana, yani sana sana kuliko kawaida, kwa sababu uzima ni bidhaa adimu. Uwe na pesa usiwe na pesa, uwe maskini uwe tajiri, lazima kuumwa utaumwa kama huna Yesu. Pamoja na kuwa na pesa zako, magonjwa hayaogopi pesa, yanamwogopa Yesu. Akikaa ndani yako, ugonjwa haukai ndani ya mwili wako. Kila siku alikuwa akidumu katika kuomba na kufundisha, sio ibada hizo. Mtu wa Mungu, nitafute, nitafute, nikuelekeze, nitafute, nitafute, tushiriki ibada, tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu. Hajakuumba uteseke, uhangaike mtu wa Mungu. Using'ang'anie dini ulio nayo. Hapana, twende mbinguni kwa sababu ya dini. Tunaenda mbinguni kwa sababu tumekidhi vigezo vya kwenda mbinguni. Wengi mnasema mimi na dini yangu. Dini yako imekusaidia nini? Dini yako imekutuaje mizigo? Lakini kama huoni msaada kwenye hiyo dini, ama kabisa mchana kweupe. Kama wamepotoka, unaona kabisa viongozi wako wamepotoka, ama usikae sehemu ambayo unaenda kuangamizwa. Biblia inasema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake. Sasa unaona kipofu ni kipofu kabisa, na unakubali akuongoze, nyote mtadumbukia shimoni. Twa Mungu, kwa haya machache nikutakie tu wakati mwema na kutafakari haya niliyokuambia. Roho yako ni ya thamani kuliko maisha hayo unayosumbuka. Roho yako ikikaa salama, mwili wako utakuwa salama. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Amen.